Sasa tulikuwa ndio sasa.
Lakini
Sasa tulikuwa tunaendelea kuhusiana na swala la ukomo na elimu, nafasi ya ubunge na mjadala wake. Sasa nilikuwa
Ndio.
Ndio.
namuona Justina Alois, yeye anasema bado anaona kichekesho, yani unamchagua mbunge kwa sifa ya kujua kusoma na kuandika, alafu anaenda kutunga sheria. Kweli hivi Tanzania hii kwa mageuzi makubwa ya elimu tunahitaji mtu mwenye sifa hiyo? Anahoji ya kusoma, kujua kusoma na kuandika.
kwani sheria zinatungwaje?
Kwani sheria zinatungwaje?
Na maswali.
Justina, hebu tueleze.
Na hiyo inasema tu, lakini bunge kimsingi halitungi sheria.
Asante sana.
Alitunge
Na ndio sababu ya swali langu. Sheria inatungwaje?
Bunge linapitisha sheria.
Linapitisha.
inapitisha
Hii kutunga au kuna kutunga kwa msingi ya kunapokuwa na uhitaji, wanaleta wale ambao wanasema kuna uhitaji, alafu bunge linasema okay, katengenezeni au hii wanaikataa.
Kwa maana ule muswada unawasilishwa muswada, sio kwamba wao wanakaa kipengele kwa kipengele.
Chumvi, swala la sheria ni somo na elimu professional ya watu.
Elimu ina wataalamu.
Na ukiangalia Zembwela, yani uhitaji wa sheria hautaki elimu. Yani hata asiyekuwa na elimu atajua hapo unatakiwa sheria. Umeelewa eh? Kwa hiyo kunapokuwa na uhitaji wa sheria, mbunge mwenye akili ya kawaida kabisa darasa 7 kusoma na kuandika anaweza akajua kwamba inatakiwa. Na usichukulie poa, huyu tayari ni kiongozi na amechaguliwa na watu, na maana alafu wanamwamini na wanamtaka hivyo hivyo. Hilo la kwanza. Kila pili, sio kazi ya msingi ya bunge mwanzo mwisho. Yaani ya msingi, lakini sio ndio every day.
Hiyo hiyo tu, yani tunamwambia dada yetu hapa.
Wana namna wanafahamu mambo mengi.
Kuna wabunge wafanya biashara
Yaani mle ndani wanajadili vitu
Kuna
wanajadili
Vingi
vingi.
kamati mule nyingi
sana.
Yaani
sana.
Ndio maana kuna kamati.
wanajadili vingi, wanafanya mambo mengi.
Bwana, kazi kuu.
Kwa ufupi kuisimamia serikali.
Yes.
Bas, kazi kuu.
Ni kuisimamia.
Ni kuisimamia serikali.
Serikali.
Sasa usimamizi, nisikilize.
Ikiwemo hiyo.
Usimamizi. Yaani hata mtoto unaweza kumwambia hebu wasimamie hawa. Wasichukue simenti mpaka pale.
Hebu wasimamie mafundi.
Ukamchukua pakua tu na ukakuta gorofa limenyonga.
Mwambie asimamie mafundi.
Ila kuna engineer pale.
Engineer ndo mtaalamu.
Ndio mtaalamu. Msimamizi ni pakua ambaye wewe mwenye mali unataka pakua akupe uthibitisho. Huyu engineer na utaalamu wake kavitumia vitu vyote alivyoniambia nivinunue.
Hapo nimeelewa.
Na swala la uwakilishi halitaki ubaguzi.
Yeah.
Unapoanza kwa vipengele kwenye swala la uwakilishi ni makosa.
Makosa.
Demokrasia haitaki ubaguzi. Usibagaze mtu, usiweke kipengele bwana, huwezi kugombea sababu wewe hujui kusoma na kuandika. Inawezekana kweli mtu hujui kusoma na kuandika ikawa sababu ya msingi. Lakini yote darasa 7 wewe ukianzia hapo tena utaenda wapi? Utaishi wapi? Sasa mwisho bana tukianza elimu hapa ni degree. Sasa
Unaona?
Kwa hiyo
tutafika wapi?
Tutaanza kuwabagua
kunakuwa na kundi fulani tu ambalo
Tutaliacha.
makundi, tutaliacha.
linatakiwa liende, alafu kundi kubwa linaliacha. Alafu wale wale sasa ambao ndio mmewekezo level, wananchi akamwambia sisi tunamtaka huyu.
Ndio hiyo.
Huyu hapa, huyu bwana huyu katuvimbia sana degree yake.
Ndio msingi wa demokrasia. Ndio demokrasia hiyo.
Sisi tunamtaka huyu Msukuma.
Ndio.
Tunamtaka Msukuma.
Wewe kwa mfano msukuma utamtoa pale.
Wewe
Wanakupiga.
Wewe Geita ukisema nataka wanakupasua.
Uwe na mbio. Uwe na mbio.
Darasa 7 na mafanikio yote hayo.
Uwe na mbio nakwambia.
unakumbuka kuna mbunge mmoja sitaki kumtaja, alikwenda kule mkoa mmoja huku nyanda za juu, akawaambia kwamba bwana, tena nyinyi mimi nataka kushinda, mimi ni dokta. Ni dokta. Wewe darasa la 7 tu.
Hiyo si alipasuliwa. Yeye alitambia huku tu. Yeye aliongelea huku tu.
Watu wakasema bwana,
Subiri.
Mimi degree 3.
umetudharau wewe. Umetudharau.
Ngoja tukuonyeshe.
Basi watu kwenye box la kura
Takuonyesha.
Wakamuonyesha degree.
wakaonyesha.
Kwa hiyo wazee wa minyama kuhusiana na kipengele cha elimu hapo, msimamo wetu ukoje?
Sisi ni huo, hii endelee.
Iendelee tu vile vile ilivyo.
Hiyo inatosha.
Fresh fresh tu.
Sisi fresh
Barida barida.
Yatosha.
isonge mbele. Lakini kingine, na nimemwona Onesmo Ole Ngurumwa anazungumza, anasema ukomo wa viti maalum ni haki kabisa. Miaka 10 inatosha. Inapokuja kwenye swala la ukomo wa wabunge wa majimbo, nadhani na lenyewe linaweza kuangaliwa na kuweka ukomo, lakini isiwe miaka 10, inaweza kuwa miaka 15 ili kutoa nafasi kwa mtu mwingine.
Si ndio maana wakasema vipindi vitatu.
Hilo tunaungana na nguvu.
Vitatu. Hilo tuna Ole Ngurumwa tuko na wewe.
Hiyo ni nzuri.
Hiyo nzuri, kangalau vipindi vitatu.
10 kwa vile pabule.
Mwanadamu ana ukomo wa uwezo wa kufikiri na kumaono.
Unajua jamani, sikilizeni ukomo huu. Wakati mwingine nilikuwa naona sasa hivi nilikuwa nafuatilia siasa za Zimbabwe. Zimbabwe, mzee wangu Mnangagwa anataka kuongeza, anataka kubadilisha sheria.
Watu waambia mzee, usirudishe tulipotoka.
Mnangagwa anataka kubadilisha ili apige temu ya tatu.
Aongeze kidogo.
Wakati term mbili kashamaliza.
Haya mzee, usirudishe tulipotoka.
Watu wanaambia mzee.
Haya ndio mfanye mwenzio tumeruka naye hapa.
Tumeruka naye na jeshi lilimu.
Kwa sasa
Sasa na wewe unaturudisha kule kule.
ana timu yake ya watu ambao wananufaika na zile tenda tenda za serikali.
Basi Si unajua ile wanakuambia bwana, bado mzee, bado wewe mbichi, wewe bado kabisa.
Wale ndio wanaingia front ya mbichi huyu.
Tena mzee wewe nchi umeiongoza vizuri kweli kweli kuliko mtu mwingine yote.
Sasa nyewe mnasema Mnangagwa, nyewe mfuatilie siasa za dunia.
Bwana.
Nitawaambia taarifa mtachanganyikiwa.
Nani?
Trump anataka tena.
Trump bwana juzi katoa tamko naye.
Na amesema atani.
Anataka.
Anasema 2029
Na anasema sitanii.
Atani.
hatanii.
Wewe sema Mnangagwa?
Wewe unazungumza Mnangagwa.
Trump.
Pale patamu bwana.
Awe.
Sikwambie mtu bwana.
Wewe sema Mnangagwa?
Ving'ora vile.
Sikwambie mtu bwana.
Ving'ora vile.
Rais mwenyewe namba moko.
Yaani demokrasia namba moja duniani iko Marekani.
Ving'ora.
Umesikia?
Anasema anataka tena.
Umesikia? Na hapo ndio kwa hata miaka miwili hajafika yani.
Unazungumza miaka mingi.
Miaka miwili, miezi 6 ana.
Hata miezi 6 ana.
Wewe sema miaka miwili, miezi 6 ana.
Ana. Yeye kashaanza kuizungumzia 2029.
Anataka tena. Hana miezi 6 anasema sitanii.
Bwana. Ngora.
So tu
Vinanoga vile.
Nano.
ving'ora maelekezo.
Maelekezo.
Unajua Trump hatumii nguvu. Anali daftari lake liko kama hivi.
Analifungua.
Hapo anajaza, inategemea na sign nini.
Kaunta buku lake.
Anaweza kajaza watoto wa shule za msingi kama 100 hivi. Unaangalia hivi. Executive order. Kuanzia sasa hivi sitaki kuona watu wanavaa sketi fupi.
Na juzi kasaini nyingine.
Hapo anawaonyesha. Alafu kisha saini anatupa tupeni ile tufu. Sasa kwenye nyingine.
Juzi kasaini nyingine ya kwamba
Sasa ile ni nini? Ile maana yake power.
Yes.
power.
Kabisa.
Power is corrupt. Absolute power is absolute corrupt. Cheza na power, chief.
Sasa Mnangagwa bwana.
Trump mwenyewe kachanganyikiwa, hataka kuondoka miezi 6 hajafikisha, sasa siondoki.
Sasa Mnangagwa huko kukawa na tishio kwamba kufanyika mapinduzi kama alifanywa nini?
Naongeza. Wamefeli wale.
Juzi kapangua, kaanza kuondoa wakuu wa vikosi.
Wameshindwa.
Kamuondoa si mkuu wa polisi, si kamuondoa.
Kaka, nimeangalia wameshindwa.
Wameshindwa.
Watu wamekimbia, wametokea si vigwaza kidogo watu wanne. Wengine 7 wakatokea Uyole, wengine wakatokea pale katikati pale nani pale Harare.
Wanatokea Nzasa
Watu wamejifungia vyumbani, hata kuku hawakutoka. Kweli zoezi ifanya nini?
Limeshindwa. Lakini sisi tunamwambia mzee wetu Mnangagwa.
Mnangagwa hapo ndo kashapeleka message hapo. Wewe unasema wewe ndio tayari hiyo.
Mnangagwa.
Kashafaulu.
Tem kwamba
Kashafaulu. Anaongeza. Kwa sababu wale waliotaka kumpinga wameshafanya nini?
Shashinda.
wametepeta.
Jamani.
Wote wametepeta.
Simple tu.
Kurasa za magazeti.